Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa jina naitwa Deborah Lemubi. Mimi kama mwananchi au niseme mkazi labda wa hapa Dodoma, kulingana na katazo la serikali ambalo litaanza kwa mwakani kuhusu katazo la matumizi ya mkaa na kuni, mimi binafsi naweza nikasema kwamba naona kwamba ni nzuri, kwa sababu tunaamini kwamba serikali mara zote huwa inafanya katazo kwa vile vitu ambavyo wanaona kwamba vinakuwa na athari katika afya za binadamu. Mfano mzuri labda tukiangazia labda kuni, tumekuwa tukiona kuna baadhi ya maeneo wapo watu ambao wamekuwa wakitumia kuni kwa muda mrefu, zimekuwa zikiwaletea athari ya kupata labda shida ya macho, lakini na afya zingine wataalamu pia wamekuwa wakizungumzia kupata shida kutokana na matumizi ya kuni. Lakini pia mkaa, tumekuwa tukiona matukio mbalimbali hivi karibuni kutoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwamba kumekuwa kuna matatizo ya watu kupata labda shida na hata kupelekea vifo. Wakati mwingine wamekuwa wakitumia majiko ya mkaa ndani, mtu anapika chakula, anafunga milango, anafunga madirisha, na matokeo yake jiko la mkaa linakuwa liko ndani. Basi kumekuwa kuna tafrani za hapa na pale kutokana na matumizi ya mkaa na kuni. Kwa hiyo mimi katazo hili mimi binafsi naona kwamba ni zuri, na uzuri kwamba serikali inapotoa katazo hilo litatupa sasa njia mbadala, kwamba natoa katazo la mkaa, matumizi ya mkaa na kuni, itatupa sisi njia mbadala sisi wananchi kwamba tufanye nini sasa, tutumie kitu gani ambacho kitakuwa ni salama kwetu. Mfano mimi binafsi kwa sasa hivi natumia gesi, lakini naamini kadiri ya siku zinavyozidi kwenda, kama umeme utakuwa ni wa uhakika hapa nchini, tunaweza pia tukafikia hata katika matumizi ya umeme, gesi, kaya nyingi zikawa zinatumia gesi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi tu ombi langu kwa serikali, naomba watakapofanya katazo hili, watakapokuwa rasmi hiyo mwakani, basi watoe na njia mbadala kwa wananchi kwamba watumie kitu gani ambacho kitakuwa salama, lakini pia ambacho kitakuwa ndani ya uwezo tuseme wa wananchi wengi wa Tanzania.
Naitwa Mama Nuru au Salima Binti Bilani, naishi hapa Mbuyuni na biashara yangu kubwa ni hii mkaa ambayo naitegemea kwa mambo mengi, inaniingizia kipato kidogo kidogo. Nimesomesha watoto wangu kwa sababu ya mkaa, sawa, pia na kuni tunapikia. Lakini nimesikia tangazo kwamba kweli tarehe 31 Januari 2024 itakuwa ni mwisho wa kutumia mkaa pamoja na kuni. Sasa sisi kama wazazi na wenye kipato cha chini ambacho tunakitegemea kipato hiki kwa kuendesha maisha yetu, je, serikali ina mawazo gani au itatunyanyuaje sisi wafanya biashara kama hizi?
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.